Zangu waandishi wa habari, kwanza nianze na utangulizi kama alivyokwisha kusema kiongozi aliyepita, katibu mkuu wa AFP. Nchi yetu imegubikwa na chaguzi ndogo za mara kwa mara, lakini nataka kuasa wanasiasa tuziendee chaguzi hizi tukilinda maslahi ya wananchi, tukilinda afya za wananchi, na tuziendee chaguzi hizi kama mtaji wa kupata umaarufu, kwa maana kutengeneza labda vurugu au nini ili kujipatia umaarufu. Twende na siasa za kistaarabu kama ilivyo desturi kwenye taifa hili. Nataka nizungumzie Buyungu. Sisi tulikuwa Buyungu, nilikuwa Buyungu pale, uchaguzi ule tumeuona ukifanyika. Lakini nakumbuka kama sikosei kwenye tarehe 14 au 15 niliona waraka mmoja kwenye mitandao ya kijamii, waraka ambao ulikuwa umetolewa na ubalozi wa Marekani. Sasa wametoa waraka kama tafiti, na kwa kawaida tafiti huwa inapingwa na tafiti. Sisi hatujafanya tafiti, mimi sijafanya tafiti, lakini nitaipinga kiuhalisia na nitaitolea rai kiuhalisia. Wanasema walifanya mahojiano na baadhi ya watu huko Buyungu, na ndio maana wakaja na taarifa hiyo kwamba uchaguzi ule haukuwa huru na haki, uligubikwa na vurugu. Sitaki kukataa wala kukubali, lakini nataka niseme sijui hao waliofanyiwa hiyo vetting ni akina nani, kwa sababu kama sisi vyama na wagombea wetu ambao ni wadau kwenye medani hii ya siasa hatukuwaona hao watu wala hatukuwasikia, lakini haikuwa kazi yetu pia kujua kama wapo, kwa sababu tunatambua kwamba chaguzi ndogo observers huwa hawashiriki, na sijui walitumia kanuni gani wao kwenda kufanya tathmini ama tafiti kwenye uchaguzi mdogo. Sasa niwaombe ubalozi wa Marekani na wadau wengine wanaofanya tafiti. Tuna chaguzi ambazo zinaendelea, kuna Ukonga, kuna Monduli, Korogwe imekwisha kama mlivyosikia, nitaizungumzia baadaye, na chaguzi za kata mbalimbali. Ikiwa wanaona kuna haja ya kufanya tafiti za chaguzi, basi wasifanye tafiti ya upande mmoja, wasiwe na chama kimoja ndio wanakwenda kufanyia tafiti, wafanye tafiti kwa vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi huo, ili kuondoa sintofahamu ambayo ipo. Naweza nikaenda mbali kabisa nikasema kwamba tafiti ile iliyozungumzwa na ubalozi wa Marekani si kweli, kwa sababu yale yaliyoandikwa sisi tulikuwa kule jimboni hatukuyaona. Mtakumbuka hata baada ya uchaguzi kuisha, usiku ule wa saa 7 alihojiwa mgombea wa Chadema, anasema nimekubaliana na matokeo, mimi ni kijana mdogo, nitajipanga kwa chaguzi nyingine. Sasa huyu ambaye alikuwa anagombea anasema hivi, alafu huyu mwingine anafanya tafiti anasema hao watu wameonewa, na taarifa hizo zipo.
Na taarifa yake.
Nizungumzie kidogo Korogwe. Chama cha DP kilisimamisha mgombea Korogwe, na chenyewe kilipata taarifa hiyo ya malalamiko kutoka Korogwe kwa mgombea, tuko hapa, mkurugenzi hayupo, kama saa 7, saa 8, saa 9. Na tukafanya juhudi hizo ambazo wenzangu walizifanya, na mkurugenzi akatuhakikishia kwamba wapo pale ofisini, lakini mwisho wa siku napata taarifa ya mwisho kwamba fomu zile hazikupokelewa. Sasa baada ya siku mbili nikarushiwa clip na mtu ya mgombea wa DP akiwa kwenye ofisi za Chadema analalamika juu ya uchaguzi ule. Nataka niseme tu kwamba taasisi zote zinakuwa zina kanuni zake, zina msemaji wa mwisho, na chama ndio kinatakiwa kiseme juu ya jambo ambalo limetokea. Sisi kama chama tumesikia hayo kwenye vyombo vya habari, tumesikia kwenye social media, lakini hatujapata uhalisia wa zoezi yenyewe kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ile kauli iliyozungumzwa na mgombea bado tunasema ni ya kwake, bado tunasema ni ya kwake, Ila sisi tutakwenda Korogwe, tutakwenda kumuona mkurugenzi wa uchaguzi, kwa sababu hata mkurugenzi aliyekuwa hapa NEC hatakuwa na majibu kwa sababu hakuwa field. Aliyekuwa field ni yule ambaye yuko kule. Tutakwenda kuongea naye, atakwenda kutueleza yaliyotokea, na tutakwenda kuongea na mgombea pamoja na viongozi wa chama walioko pale. Baada ya hapo tutatoa tamko rasmi juu ya mwenendo wa uchaguzi wa Korogwe. Pamoja na hayo, sisi tuna vyama, tuna kimoja chetu vya umoja usio rasmi, kwa maana upo kisheria, lakini umoja ambao huwa tunakaa kuchanganua, kuchanga mawazo na kujadiliana. Na kwa kupitia umoja huo tumeazimia tutakwenda kama timu Korogwe kufanya tafiti, waliosimamisha wagombea na wasiosimamisha wagombea. Tutakwenda kufanya tafiti ili tujue kilichojiri kwa akiba ya baadaye. Baada ya Korogwe tutakwenda jimboni Monduli muda mchache ujao. Mnaweza mkajiuliza kwa nini tunachelewa kwenda. Kiongozi aliyopita amezungumza, sisi wengi wetu tupate ruzuku. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kukompiti na CCM kwamba tarehe zinaanza uchaguzi, ratiba inaturuhusu, lakini hatuwezi kwenda field kwa kumpiti na CCM au Chadema au chama chochote ambacho kinapata ruzuku, ACT, NCCR, hatuwezi. Kwa hiyo na sisi wote tuna mikakati yetu, na ndio maana hatujawahi kupata sifuri kwenye uchaguzi. Tunakwenda na wiki mbili, wiki moja, na huwa tunafanya ushindani, tunafanya siasa. Kwa hiyo tutakwenda katika muda uliobaki, na msishangae miongoni mwa vyama hivi ambavyo labda vinaonwa ni vidogo ndio vikawa na vikatoa mbunge kule Monduli, kwa sababu vina wagombea wazuri ambao wamesimama pale, na wananchi wanataka kuona ladha tofauti kidogo. Tunaamini kabisa kama CFP, Demokrasia Makini, DP au NRA au chama kingine anaweza akapata huo ubunge. Mtakuwa na kumbukumbu tulipokuwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2015, haya mambo yalitokea. Tuliona watu wakihama chama A wanakwenda chama B, na bahati mbaya wale waliokwenda chama B kutoka chama A wakafika kule wakapewa nafasi za kugombea, wengine na uongozi. In spirit wale watu sio wa mila ya kile chama B kwenye mioyo yao, na wamekwenda kule, walikwenda wakiwa na matarajio ya safari ya matumaini. Safari ile imekoma, haikufika Kanani. Sasa wanakwenda kugundua kwamba upepo huu uliotupeleka huku tulikosea, ndio hao wanaorudi. Fanya tafiti, ukimsikia mtu amerudi kwenye Chama cha Mapinduzi, jiulize, unaporudi maana yake ulitoka, si ndio? Tafasiri ya kurudi maana yake ulitoka kule ukaja huku, sasa unarudi. Kuanzia sasa mpaka tunakwenda 2020, mimi kwangu nachukua ni chujio. Sasa wana CCM watarudi CCM, watu wa upinzani watabaki upinzani. Tutakapokwenda kwenye uchaguzi 2020, sasa watabaki au wanasiasa wenye imani ya wanasema vyama mbadala. Maana vyama vya upinzani hakuna. Vyama mbadala vitaonekana na chama tawala kitaonekana, na walioko kule waliopenya kule watarudi huku na watarudi huko. Na hili haliishi leo, litaendelea mpaka sheria itakaposema kwamba muda wa kurudia uchaguzi umekoma, nadhani ni Disemba 30 kama sikosei, ndio hili zoezi litakwisha. Na kipindi hiki msione ajabu ikawa chapchapu kweli kweli. Maana leo ni kweli mlishua clip, naona diwani wa hazina Dodoma naye ameondoka. Kwa hiyo watakwenda chapchapu tu, wataondoka, lakini waangalie na watu walikuwa wapi, wanarudi kwao. Ndugu mwandishi, wasikuchanganye. Lakini mwisho wa siku tutabaki wale tulio katika imani hiyo. Umezungumza na Jazira kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nadhani majibu ambayo uliyatarajia ni kweli kabisa kwamba hatukuwa na sababu ya kuwazungumzia tume kwa namna ya mtendaji wao wa kazi, lakini tuna maswali ya kujiuliza. Sote tulio katika imani ya vyama mbadala tumekuwa tukilalamika tangu mfumo wa vyama vingi unaanza kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi si huru, si ndivyo? Na bahati mbaya au nzuri, Waandishi wa habari na wadau wakatugawa kwenye makundi, vyama, wakasema vyama vidogo na vyama vikubwa. Sasa vyama vidogo vinaviangalia vyama vikubwa. Hawa vyama vikubwa wanasema tume sio huru, tume haifanyi kazi vizuri, hatushiriki chaguzi kwa sababu tume hii ni mbovu. Sawa? Sisi tunawasikiliza wakubwa, lakini mwisho wa siku unawakuta wao ndio wamekuwa wa kwanza kuchukua fomu. Sawa? Gari haina tairi lakini unakata tiketi, unatarajia nini? Safari. Na mimi nataka kwenda, nafanyaje? Sisi tuna tofauti kubwa na wao. Wao wana mtaji, sisi tunatafuta mtaji wao. Tunapokwenda kwenye chaguzi, tunakwenda kutafuta mtaji wao na sisi tupate. Sawa? Utakapofika wakati ambao tunaona sasa kwamba tunakwenda kushinda, tunakwenda kushinda jimbo, kushinda kata, kushinda urais, nadhani mtaona mabadiliko makubwa sana. Sisi tunaona matobo yote ambayo yako kwenye sheria hizi. Na tuliwahi kuzungumza hapa siku za nyuma, tuliomba sheria ya inayounda vyama vya siasa ifanywe maboresho na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wengine tukaenda mbali tukasema hata ile ofisi ya tume na msajili wa hii, kwa sababu kuna sheria zinafanyaje, zinaingiliana. Gharama za uchaguzi unazikuta jimboni, lakini anaye monitor ni msajili, sawa, lakini zinahusu kwenye uchaguzi. Mambo kama hayo. Tunakiri yako mapungufu ya tume, wale sio Mungu, yapo na tushayasema sana, lakini tulitaka kuona hao wanaoitwa vyama vikubwa wanachukua hatua, tuwaunge mkono, waseme hatuendi kwenye uchaguzi, hiki na hiki kitokee, lakini wao ndio wa kwanza kuchukua fomu pamoja na mapungufu yaliyopo.
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday,